Wewe ni mwanamke, huenda umemchoka sana mume wako kwa sababu unamuona kwamba mwanzoni mlikuwa vizuri, lakini baada ya kuendelea basi uchumi umeshuka, hali yake sio nzuri, matatizo chungu mzima yamemkumba. Yawezekana pia anaumwa sukari, anaumwa kansa, anaumwa typhoid au anaumwa ugonjwa ambao hauwezi ukamruhusu kufanya tendo. Basi umemdhalilisha, umemdharau, unampa pressure na maumivu chungu mzima. Inawezekana hadi unaleta wanaume wa pembeni mbele yake ili azidi kuumia. Kumbuka hichi kitu unachokifanya sio kwa ajili tu unamkomoa, ila basi pia unajikomoa wewe mwenyewe. Kumbuka kuna kanuni moja hapa duniani inaitwa karma. Kile kitu chochote unachomtendea mwenzako na wewe kitamtokea. Kumbuka, au yawezekana unatengeneza hali ambayo itakuja itokee kwenye kizazi chako. Watoto wetu yafaa tuwalinde kwenye hali nzuri kwa kufanya yaliyo mema baina ya wenzi wetu. Kumbuka, tukiwanyanyasa wenzi wetu sio kusema tunatengeneza saikolojia nzuri kwa watoto, bali tunatengeneza saikolojia mbaya na kitu ambacho watajifunza na wao watese wa wenzi wao. Kumbuka, leo unamtendea mume wako, lakini kesho inawezekana atendewe mtoto wako. Leo unamtendea ndugu yako, lakini kesho anaweza atendewe mtoto wako, ndugu yako. Hii ni hatari sana. Kumbuka, yafaa tuishi maisha ya upendo, amani na maelewano. Usiwaogope wanadamu, ila waheshimu. Usiwapende watu, I mean wapende watu wote, ila usimwamini hata mmoja. Anayeaminika ni Mungu tu, kwa sababu ndo msiri wa mwanadamu yeyote. Ndugu yangu, tuzingatie hili ili maisha yetu yazidi kuwa ya thamani. Asante sana.